One of them.
To Jesus.
Kwa Yesu,
Glory to his name.
utukufu kwa jina lake.
Amen.
Amina.
Wonderful to be here this morning.
Ni vyema kuwa hapa asubuhi ya leo.
Good to see all of you.
Ninafurahi kuona kila mmoja wenu.
Can you just shake your brothers, your sisters' hands?
Kamsalimie ndugu yako,
Tell them I'm happy to see you quickly.
dada yako, mwambie ninafurahia kukuona.
Amen. Welcome to the service this morning.
Amina. Karibu kwa ibada asubuhi ya leo.
Praise the Lord Jesus.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amina.
Let us pray.
Acheni tuombe.
Heavenly Father, in the mighty name of the Lord Jesus Christ,
Baba yetu wa mbinguni, katika jina lenye nguvu la Yesu Kristo, ni baraka ya namna gani tena
what a blessing once again, Father, to come into your presence.
kuja katika uwepo wako,
Because, Father, we know that you are the one who has invited us here,
kwa sababu Baba, tunajua wewe ndio umetualika mahali hapa,
and you have invited us, Lord, with a good plan for us.
na umetualika ukiwa na mpango mema juu yetu.
The prophet says that God's children can never meet in vain,
Nabii anasema watoto wa Mungu hawezi patana bure,
but the Lord has got something in store for them.
lakini Bwana analo jambo amewekea.
And this morning we thank you.
Na asubuhi leo Bwana tunakushukuru,
We have seen you, Father, Lord, the entire week,
tumekuona Bwana juma yote nzima,
from the last time that we met together.
hadi wakati wa mwisho tulipokuwa pamoja.
Each and every person has a testimony.
Kila mmoja wetu Bwana anao ushuhuda.
More so, Father, seeing that, Lord, you have led us, Father, throughout the year of 2025,
Zaidi ya yote Bwana, tukiona Bwana umetuongoza mwaka wote wa 2025
and you have enabled us to come to this new year of 2026.
na umetuwezesha kufika mwaka huu mpya wa 2026.
Lord, we cannot, Father, do anything but to worship and to praise your holy name.
Baba, hatuna lolote Bwana ila kukusifu na kuabudu na kuabudu jina lako,
And Father, even to invite you, Lord Jesus,
na zaidi kukualika Bwana,
as we consecrate our hearts and our lives to you once again,
tunapoweka mioyo yetu wakfu mbele zako,
that you'd come and walk with us once again this year, Father.
ili ukaje ukatembee nasi mwaka huu.
Lord, we know that the enemy also, Father, the Bible says he walks around like a lion,
Tunajua pia Bwana adui anatembea kama simba
roaring and seeking whomsoever he will devour.
akiguruma akitafuta yule atakayemlarua.
And Lord, we are not, Father, scared of his challenges and of his attacks,
Baba, hatuna uoga kwa changamoto na kuvamiwa na yeye,
because we know we have put our faith in Jesus Christ.
kwa sababu sisi tunajua tumeweka imani yetu ndani yako.
We thank you because we know that, Father,
Tunashukuru kwa sababu tunajua Bwana,
once again we shall see at the end of this yet another year in victory, Father,
kwa hakika tunajua pia tutaona mwisho wa mwaka huu kwa ushindi,
because our God is always victorious.
kwa sababu Baba Mungu wetu daima yeye ni mshindi.
We thank you for this gathering this morning.
Tunakushukuru kwa kusanyiko hili asubuhi ya leo.
Father, you brought each and every one of us, Father, from our houses.
Baba, ulileta kila mmoja wetu kutoka manyumbani.
And we come here under expectation, Lord Jesus,
Tumekuja Bwana tukiwa na matarajio,
not looking to a man,
tumtazamii mwanadamu,
but looking unto Jesus, who is the author and the finisher of our faith.
ambao tukimtazamia Yesu ambaye ni mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yetu.
We pray that, Father, you may bless us this morning.
Naomba Bwana ukatubariki asubuhi ya leo,
Each and every soul gathered in here, Father,
kila nafsi ambayo imekusanyika hapa.
we know we have various needs.
Tunajua Bwana tunao mahitaji mengi,
And me as a human being, Father, as I'm standing here,
nami kama mwanadamu tu ninaposimama hapa siwezi tambua ni nini wanachohitaji.
I cannot know what your children need. But I pray that the Spirit of God
Naomba Bwana Roho wa Mungu
may have freedom of movement this morning,
akawa na uhuru wa kutembea
from the pulpit to the pews.
kuanzia katika majukwaa hadi katika washirika,
That, Lord, the Spirit of God may reach out and touch each and every person
ili Roho wako Bwana akaguze kila mmoja,
and meet them at their points of need.
akapatane nao katika kila hitaji lao.
Those who need, Father, financial breakthroughs,
Ambao wanahitaji upenyo katika hali ya kifedha, Bwana ukapeana.
may you grant it, Father. Those who need physical healing,
Ambao wanahitaji kuponywa kimwili, Bwana ukawaguse ukawaponye.
may you touch them and heal them, Lord. Father, as we all desire, Father, a spiritual touch,
Ikiwa sisi wote tunacheukia Bwana kuguswa kwa kiroho, acha Roho Mtakatifu wa Mungu
may the Holy Spirit of God come once again, Father, and quicken us,
aje tena na tuishe, akawishe yule mtu wa ndani
quicken the inner man. And Lord, build us up, Father, once again, to that place you have called us to, Father,
na Tujenge tena kwa ile mahali ama sehemu ambayo umetuita,
that we can be fashioned like Jesus Christ,
ili Bwana tukafanane na Yesu Kristo,
that we can appear in his image
tukaonekane katika sura yake katika mwisho wa safari.
at the end of this journey, Father. May you come and break the bread of life to us.
Njoo ukatuvunjie mkate wa uzima kwetu,
And let us, Father, truly at the end of the service say that you have heard from Jesus.
na hata Bwana mwisho ibada tukaseme kweli tumesikia kutoka kwa Yesu.
We also commit the pastor to you wherever he is, Father.
Pia tunamkabidhi mchungaji popote alipo Bwana, ukawa pamoja naye na ukamtumie katika njia maalum ili awe baraka kwa watoto wako.
May you be with him. And may you use him in a special way to be a blessing to your children. We give you thanks and we commit all things to you.
Na kupa shukrani, kukabidhi yote kwako katika jina lenye nguvu la Yesu Kristo.
In Jesus' mighty name we pray. Amen.
Amina.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Let's turn to the Bible.
Tukageukie Biblia zetu.
And before we sit down,
Kabla tujaketi chini,
we shall turn to the book of Psalms.
tutageukia kitabu cha Zaburi,
Psalms 126.
Zaburi 126,
We shall read up to verse 6.
tasoma hadi mstari wa 6.
Shall read.
Tasoma.
When the Lord turned again the captivity of Zion, we were like them that dream.
Bwana alipowarejeza mateka wa Zayuni, tulikuwa kama waotao ndoto.
Then was our mouth filled with laughter, and our tongue with singing.
Ndipo kinywa chetu kilipojaa kicheko na ulimi wetu kelele za furaha.
Then said they among the heathen, the Lord hath done great things for them.
Ndipo waliposema katika mataifa, Bwana amewatendea mambo makuu.
You notice this was said among the heathen.
Kwa kizungu nasema miongoni mwa wana wa mataifa.
Yeah, I just want you to note that.
Nataka ushike hiyo.
The Lord hath done great things for us,
Bwana ametenda makuu kwetu
whereof we are glad.
tukiwa na furaha.
Turn again our captivity, O Lord, as the streams in the south.
E Bwana, uwarejeshe watu wetu waliofungwa kama vijito vya kusini.
They that sow in tears shall reap in joy.
Wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha.
He that goeth forth and weepeth, bearing precious seed, shall doubtless come again with rejoicing, bringing his sheaves with him.
Ingawa mtu amekwenda zake akilia, azichukuapo mbegu za kupanda, hakika atarudi kwa kelele za furaha, aichukuapo miganda yake.
May the Lord add a blessing to his word.
Bwana akaongeze baraka kwa usomaji wa neno.
You may be seated.
Mkaketi.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Praise the Lord Jesus.
Bwana asifiwe.
Happy New Year.
Mwaka mpya wa furaha
Or is it Happy New Year?
ama ni mwaka mpya, miaka mpya ya furaha?
Miaka mpya. I don't remember the last time I was here, but I know it's been a while.
Sikumbuki mwisho nilikuwa hapa lini, najua ni muda kidogo,
But I'm glad to fellowship with Thika Church today.
lakini na furaha kushiriki pamoja na kanisa la Jomoko leo.
Jomoko. Amen. Praise the Lord Jesus.
Bwana asifiwe.
For those who do not know me,
Kwa wale ambao hawanijui,
because I can see a few new faces,
kwa sababu naweza ona, naweza tambua nyuso mpya.
my name is Martin,
Kwa majina anaitwa
Martin Moiche.
Martin Mwiti.
Your pastor is a good friend of mine,
Na mchungaji wetu ni rafiki yake mzuri,
and we come from far.
na tumetoka mbali.
So we used to fellowship with him at my church at Tepa
Tumekuwa tukishiriki pamoja naye pale upande wa Tepa
until the Lord brought him this side
hadi Bwana akamleta upande huu
for a good purpose, as I'm sure we are all witnesses.
kwa kusudi nzuri, na kwa kweli sisi ni washuhuda wa hiyo.
Amen. So today I was not very much prepared to be here,
Leo sikuwa nimejiandaa sana niwe hapa.
In fact, I'm surprised to see Brother Mwenda behind there.
Hata kama nashangaa kuona ndugu Mwenda pale nyuma.
If I would have known, I would not have come.
Ningejua singekuja.
But now I'm here.
Lakini sasa niko hapa.
So hakuna la kufanya.
And there is no other option.
Amen. But I'm happy to see you, my brother,
Nafuraha kuona ndugu yangu na nyinyi wote.
and all of you. May God bless you.
Bwana wabariki.
As I will take a short time, as I told the pastor, there's something that I'm engaged in in the afternoon.
Nitachukua tu muda mfupi. Kama vile nilivyomweleza mchungaji, kuna jambo ambalo nahusika nalo wakati wa adhuhuri.
So today, those who sleep in church can be very happy,
Kwa hivyo leo ambao wanalala kanisani watafurahia sana,
because the preacher will take a very short time.
kwa sababu mhubiri atachukua muda mfupi sana,
But as the Lord will lead us, amen.
kama vile Bwana atatuongoza.
So I want to take a quick title to my thought this morning
Ningechukua tu somo ndogo tu kwa somo langu leo, kwa pale tumesoma katika kitabu cha Zaburi.
from where we have read in the book of Psalms. And I want to use the words,
Nitaka kutumia maneno
the turning again of the captivity of Zion.
kule kurejea tena kwa wale wafungwa kutoka wa Zayuni,
Ama kule kufungwa kwa watu wa Zayuni.
ama kule kufungwa kwa watu wa Zayuni.
Kurejezwa tena kutokana na kile kifungo cha watu wa Zayuni.
Amina.
Amen. The turning again of the captivity of Zion.
Kule kurejeshwa tena kwa wale wafungwa wa Zayuni.
So we all know what Zion is.
Sisi wote tunajua kile Zayuni inamaanisha.
I believe we all know who Zion, when we talk about Zion,
Tunapoongea kuhusu Zion,
this is a special group of people.
hiki ni kikundi maalum cha watu, kwa sababu ule mlima Zayuni inahusisha
Because Mount Zion represented a special chosen place by God.
mahali maalum ambapo kumechaguliwa na Mungu.
God loved the whole of Israel,
Mungu alipenda Israeli yote,
but he specifically chose Zion,
lakini alichagua Zayuni ama mlima Zayuni
or the Mount of Zion, as his special dwelling place
kama mahali pake maalum pa kukaa
and the place where he would rule the rest of his people from.
na mahali ambapo angetawala watu wake kutoka.
And that was in the shadows in the land of Israel.
Na hiyo ilikuwa ni kivuli katika ule mji wa Israeli.
But now we know that in the reality,
Lakini sasa tunajua katika uhalisi
all the things that we can look at in the shadows,
yote ambayo tunaweza angalia katika vivuli, tunapokuja katika uhalisi,
when we come to the reality, all along God is talking about the bride of Jesus Christ.
njia yote Mungu ananena kuhusu biharusi wa Kristo.
That's why the prophet says, anything you look at,
Ndio maana nabii anasema chochote unachoangalia, anasema mimi ni mlinganishi.
he says, I am a typologist. And I like looking at the shadows in the Old Testament
Na nafurahi sana nikiangalia katika vivuli katika Agano la Kale,
to paint a picture of the New Testament.
nikileta ile picha ya Agano Mpya.
And the prophet will tell you the Old Testament was the husband,
Na nabii anasema kile Agano la Kale ilikuwa ndio mume,
and the New Testament is the wife.
na Agano Jipya ni mke.
So we are the ones that everything that you're talking about, it's referring to you as an individual.
Kila chochote ambacho tunanena kuhusu, tunanena kuhusu wewe kama mtu binafsi,
Because the church, again, is not saved as a group,
kwa sababu kanisa tena haiokolewi kama kikundi,
but the church is saved as an individual.
lakini kanisa inaokolewa kama mtu binafsi.
So when you talk about the church of the living God,
Tunaponena kuhusu kanisa ya Mungu aishie,
don't have so much in mind about Jomoko Church,
usiwe na mawazo mengi kuhusu kanisa kijumla cha Jomoko ama jumla ya kanisa pale Tepa
about Tepa Church, or even about any local gathering you might have in mind.
ama kanisa lolote lile unaweza kuwa nalo katika mawazo.
You know, our God is so amazing
Najua Mungu wetu ni wa ajabu sana,
that he speaks to you as an individual
ya kuwa ananena na wewe kama mtu binafsi
and he addresses you as an individual.
na anakushughulikia kama mtu binafsi.
You can stand on the pages of the Bible,
Unaweza fungua kurasa za Biblia,
you can stand there and claim every blessing there
unaweza simama pale na udai baraka zote pale
as your own personal promise,
kama ahadi yako wewe mtu binafsi, na itatimia
and it's going to come to pass because God is working with you as an individual.
kwa sababu Mungu anafanya kazi na wewe kama mtu binafsi.
Actually, many, many times the mistake we make
Mara nyingi yale makosa tunafanya
is that we take the promises of God
ni tunachukua zile ahadi za Mungu
and we don't properly apply them to ourselves as individuals.
na hatujiwekei kwetu binafsi kama ni hauzimiliki wewe binafsi.
We like looking at one another
Tunatamani kuangalia mmoja na mwingine.
Maybe you want to look at your pastor, the deacons and people like that, and you think these are the spiritual people.
Labda muangalie shemanzi, mchungaji wako, uone kweli hawa ni watu wale wa kiroho, hawa ndio wale watu wa kiroho.
But God is looking at you as an individual.
Lakini Mungu anakutazama wewe, wewe mtu binafsi.
That's why even the Bible says that your name as an individual
Ndio maana Biblia inasema jina lako wewe mtu binafsi
was written in the Lamb's Book of Life.
iliandikwa katika kile kitabu cha mwanakondoo cha uzima.
And you can think that even when Jesus was dying at the cross of Calvary,
Na unaweza wazia hata wakati Yesu Kristo alikuwa anakufa pale katika Kalvari,
he was not thinking about us.
hakuwa anatuwazia sisi, alikuwa ananiwazia mimi, alikuwa na mimi katika mawazo yake, alinifia mimi mtu binafsi.
He was thinking about me. He had me in his mind. He died for me as an individual. When you can come to that kind of faith, the prophet says,
Unapokuja katika imani kama hiyo,
now you're being molded into rapture material.
sasa unaanza kutengenezwa katika ile vifaa vya unyakuzi ama
Now, amen. Before the Now you can be able to start exercising your faith.
unaweza kuanza kufanyisha kazi imani, kuifanyisha kazi.
And before I even go very far,
Na hata kabla sijaenda mbali sana,
I want to say that my thought this morning,
ningetaka kusema mawazo yangu asubuhi ya leo,
I want us to have a new approach into 2026.
ningetaka tuwe na mtazamo mpya katika mwaka wa 26.
And a lot has been said about 2026.
Mengi yamenenwa kuhusu mwaka wa 26, lakini tunataka kuamini
But you want to believe us as individuals,
sisi binafsi,
2026 cannot be the same as the other years have been.
Mwaka wa 26 haiwezi kuwa vile vile miaka ambayo imepita ilikuwa.
You know, according to the calendar of God,
Najua katika ile kalenda ya Mungu,
the years don't begin in January.
miaka haianzi Januari.
But you see, God knows that is when the Gentiles take, that is the date the Gentiles take to be the beginning of the time for them.
Lakini Mungu anajua hiyo ndio ile siku ambayo wana wa mataifa wameiweka kama mwanzo wa mwaka.
And God wants to honor any person that can take the promise of God.
Na Mungu anataka kuheshimu yeyote yule anaweza chukua ahadi ya Mungu.
And when God says, behold, I make all things new to you.
Wakati Mungu anasema tazama nafanya yote mapya kwako,
The past, let it remain in the past.
acha yaliyopita yabaki huko,
All the failures of 2025, let them be buried in 2025.
acha kushindwa kote kwa 25 kubaki huko na tuzike huko,
All the challenges of 2025, let them remain behind.
na changamoto za mwaka 25 zote tuziache huko nyuma.
God wants you to have a new faith,
Sasa Mungu anataka uwe na imani mpya na mtazamo mpya na hata kujiweka wakfu kupya,
a new approach, and even a new consecration. Because for God to have a new way of dealing with you,
kwa sababu Mungu kuwa na njia mpya kufanya kazi na wewe,
He also wants you to consecrate yourself anew.
anafurahia tena wewe ukijiweka wakfu upya tena.
People talk about New Year resolutions,
Watu tunena kuhusu mwaka mpya ama mipango ya mwaka mpya.
and the prophet says many times they are not good
Nabii anasema maana nyingine hata si nzuri,
because people make these resolutions but they break them.
wanafanya maagano haya tena wanayavunja.
You make a resolution on 1st January,
Unafanya maungano haya ya Januari 1,
but before the end of January, you have already broken them.
lakini kabla Januari, mwisho wa Januari ifike ushayavunja.
But I want to believe if we can purpose in our hearts
Lakini nataka kuamini tukikusudia katika mioyo yetu
that God in 2026,
ya kuwa Mungu mwaka 26 ningetaka kuwa na utembezi mpya na wewe.
I want to have a new walk with you. I want to believe our God is faithful
Ningetaka kuamini kuwa Mungu wetu ni mwaminifu
in his commitment to our love towards Him,
na kule kujipeana kwetu kwa upendo kwa kumwendea yeye, ya kuwa anaweza kututia nguvu
that He can empower us to be strengthened in 2026.
ili tukatiwe nguvu mwaka 26.
Now we are talking about the captivity of Zion.
Sasa tunaongea kuhusu wale wafungwa wa Zayuni ama kile kifungo cha Zayuni.
Ama kile kifungo cha Zayuni. Now, let us all be aware and awake to the fact that
Acha tukamakinike na tuone hii kwa kusudi fulani, wana wa Mungu mara nyingi na ni kama kila wakati
for some reason, God's children, many times and almost always, they will find themselves in some kind of captivity.
watajipata katika kifungo aina fulani, na ni kwa sababu
And that is because we in this world, we as human beings, the prophet says we are the central point
sisi katika dunia hii, sisi kama wanadamu, nabii anasema sisi ni wale watu wa katikati sana,
between two great opposing forces.
kati ya nguvu Mbili ambazo zinasukumana,
Between two great powers that are fighting one another.
kupitia nguvu mbili ambazo zinapigana.
Satan rose against God in heaven,
Najua shetani aliinuka juu ya Yesu kule mbinguni
and he went and took two-thirds of the angels.
na akaenda akachukua theluthi moja kule mbinguni, na kuanzia wakati huo
And from the time that Satan put it in his heart
shetani akaweka katika moyo wake
that he wants to fight with God,
ati nataka kupigana na Mungu.
he has never lost that purpose.
Hajawahi poteza kusudi hilo,
He is still out to fight with God.
ako tu pale akijaribu kupigana na Mungu,
And because he cannot fight God directly,
na kwa sababu hawezi pigana na Mungu moja kwa moja,
can you imagine anything fighting God directly?
Unawazia ni nini hiyo inaweza pigana na Mungu moja kwa moja?
Somebody asked me a question one time.
Najua kuna mtu aliuliza swali wakati mmoja,
Now, you people, you claim that you are Christians and your God is mighty.
nyinyi watu mnadai nyinyi wa Kristo na Mungu wenu ni mweza,
So why doesn't God just destroy the devil?
mbona Mungu wenu asimwangamize Ibilisi mara moja?
And God can do it.
Na Mungu anaweza fanya hivyo.
This morning, God can say, let there be no devil, and there will be no devil.
Hivi sasa Mungu anasema na kusiwe na shetani na hakutakuweko shetani.
But you see, God had a plan.
Lakini kuona Mungu alikuwa na kusudi, na lile nzuri kuhusu Mungu wetu
And the beautiful thing about our God is that He is the one who plans what the devil does.
ni yeye huwa anapanga kile shetani atafanya.
He is the one who planned that the devil will bring a fall.
Ndiye alipanga kuwa shetani ataleta mwanguko,
He is the one who planned that the devil will bring rebellion in heaven.
na ndiye alipanga kuwa shetani ataleta ule kuasi kule mbinguni.
Even this morning, nothing comes to you by chance.
Hata asubuhi ya leo hakuna chochote kinakuja kwako kwa hivyo tu.
Even the worst affliction that you are facing this morning,
Hata ile mateso ambayo unapitia asubuhi ya leo Mungu anaijua,
God knew about it, and God actually planned it.
na hakika Mungu ataliipanga,
And there's a reason why He planned it,
na kuna kusudi kwa nini aliipanga,
because we're going to find out that all these things work out to bring glory back to God.
kwa sababu tunaona mambo haya yote yanafanyika ili kuleta utukufu kwa Mungu.
So the devil planned.
Kwa hiyo shetani anapanga.
God cannot be the only one receiving worship.
Si Mungu pekee anafaa kuabudiwa.
I also want to be worshipped like God.
Hata mimi pia ningetaka kuabudiwa kama Mungu.
And God allowed the enemy to go ahead
Na Mungu akaruhusu adui aende mbele
and bring the fall as it came.
na alete mwanguko vile ilivyokuja.
Now, I'm not getting to a lot of details, but you know in the Garden of Eden,
Na sitaenda kwa undani sana. Najua pale katika shamba la Edeni yule adui alikuja
the enemy came, and the devil came and attacked
na shetani akakuja akamwendea.
the vessels of God. He could not attack God, but he attacked the vessels where he knew that God was dwelling.
Alikuja akashambulia zile chombo za Mungu. Hangeweza kumshambulia Mungu, lakini alishambulia zile tembo ambazo vyombo ambazo Mungu alikuwa anadumu.
Let me just quote something from the prophet.
Hata ninukuu kitu hapa katika nabii.
Just quickly. The prophet says,
Nabii anasema,
I think we ought to stop
nawazia inafaa tuache
here and deal with the thought
na tusimamie hapa na tuwazie wazo hili
that God's people have always,
ya kuwa watu wa Mungu daima wamekuweko,
no, have always been and always will be persecuted.
daima wamekuwa na watakuwa hivyo wakiteswa.
Daima wakiteswa. You know that Genesis is the book of beginnings,
Unajua kuwa Mwanzo ni kitabu cha Mwanzo,
and what you find started there and will carry right on through the Revelation and never change.
na unajua kile ambacho unaona pale kilianzia pale, kitaenda njia yote hadi Ufunuo na hakitabadilika.
There we see that Cain persecuted and killed Abel because the latter pleased God.
Pale tunamuona Kaini alimtesa na kumuua ndugu yake Abeli kwa sababu
Abel alifurahisha Mungu.
Abeli alimfurahisha Mungu.
Then we see a perfect picture in Abraham, son of the flesh, Ishmael, who teased and fought the son of promise, Isaac.
Pia tunaona picha nzuri ya ule mwana wa Abrahamu wa mwili Ishmaeli akimtesa na akimpiga yule mwana wa ahadi Isaka.
And there was Esau, who hated Jacob and would have killed him had not God intervened.
Na pale tunamuona pia Esau ambaye alimchukia Yakobo na angemuua kama Mungu hangeingilia kati.
In the New Testament, we find Judas betraying Jesus while the religious orders of that first century attempted to destroy the early believers.
Pia katika Agano Jipya tunamwona Yuda akimsaliti Yesu na zile dini za na zile
Judas betraying Jesus while the religious orders of the first century, zile dini za ile karne ya kwanza,
na zile dini za karne ya kwanza
attempted to destroy the early believers.
na zikijaribu kuwaharibu ama kuwaua wale waaminio wa kwanza.
He says the children of this world,
Nasema watoto wa dunia hii
controlled by the devil, hate the children of God who are controlled by the Spirit.
ambao wanaendeshwa na shetani wanawachukia wana wa Mungu ambao wanaendeshwa na Mungu na Roho.
No matter how just and upright a Christian is before the public,
Haijalishi huu Mkristo ana haki namna gani mbele ya watu
and how gracious he is to his fellow man,
na vile alivyo wa neema kwa mwenzake, akifanya vyema,
doing naught but good, let him confess Christ as his Savior and acknowledge the operation of the gifts of the Holy Spirit in tongues, prophecy, healing, and miracles, and he will be condemned.
acha tu aanze kutambua ama kumkiri kuwa Kristo ni Mwokozi na kutambua vipawa ambazo vinafanya kazi kupitia Roho Mtakatifu, na akinena na ndimi, unabii, uponyaji na miujiza, na ataanza kuhukumiwa hapo hapo.
The spirit of this world hates the Spirit of God.
Roho wa dunia hii huchukia Roho wa Mungu,
And because it can't overcome the Spirit of the Lord, it tries to destroy the vessel in whom the Spirit of the truth dwells.
na kwa sababu haiwezi kushinda ama kuharibu Roho wa Mungu, inajaribu sana vile itaweza kuharibu kile chombo ambacho Roho wa Mungu anakaa ndani, Roho wa kweli anakaa ndani.
He says, persecution and trials are a natural, normal part of the Christian life.
Anasema kule kuteswa na kujaribiwa ni hali ya kawaida kwa maisha ya Mkristo.
So if you're a Christian, these things are normal to you.
Kama wewe ni Mkristo, mambo haya ni kawaida.
He says there's only one thing you can do
Anasema kuna jambo moja tu unaweza fanya kuhusu mambo hayo,
about them. Commit them all to God,
yakabidhi yote kwa Mungu, usihukumu
judge not, and leave their outworking and final judgment to Him.
na wache ile ule utendakazi na ile hukumu kwake yeye.
So we are finding out that persecution,
Tunaona kuwa kule kuteswa na majaribu,
trials, these are normal, this is a normal way of a Christian life.
sasa haya ni maisha ya kawaida ya Mkristo.
The prophet says we cannot desire trials.
Nabii anasema hatuwezi tukapambanua majaribu.
In your normal mind, you cannot desire afflictions.
Kwa mawazo yake ya kawaida hauwezi ukatamani majaribu.
In fact, what most people sometimes, especially out there in the world, what they think
Pale nje watu wazia kwa zile madhehebu,
in the denominational camps, they think that when you come to Christ,
wanawazia unapokuja katika Kristo,
now you are coming to enjoy life.
sasa wewe wanawazia unakuja kufurahia maisha,
That everything now is going to work out perfectly for you.
ya kuwa sasa mambo yote ni laini, ni laini.
When you come, you will immediately get a promotion.
Ukikuja utapata kupandishwa cheo.
When you come, you immediately get money.
Ukikuja pesa itaanza kuingia.
If you're sick, you are just going to get healed and things will just be okay.
Ati na ukikuja utaponya na mambo yatakuwa tu sawa.
But that is not the case.
Lakini hiyo si hivyo.
The Bible says, many are the afflictions of the righteous,
Na Biblia inasema mengi ni mateso ya waaminio,
but the Lord brings them through all of them.
lakini Bwana anawaongoza kupitia hayo yote.
Now today I'm coming here to tell you, many have been your afflictions.
Lakini leo nakuja hapa nikuambie, mengi yamekuwa ni mateso yako.
We have passed through many afflictions.
Tumepitia kuhusu kuteswa kwingi,
And I believe our God cannot just sit back
na naamini kuwa Mungu wetu hawezi keti kando na ruhusu wanawake ili wakateswe na wakateswe
and allow his children to be persecuted and persecuted and persecuted forever and ever.
na wateswe na wateswe hivyo hadi milele.
There's got to come a time when the Holy Spirit will say your persecutions are now enough.
Itafika wakati Roho Mtakatifu aseme sasa Kuteswa kwako kumefika mwisho.
You have been in this captivity for long.
Umekuwa katika kifungo hiki kwa muda,
And I know many of us are witnesses of this.
na najua wengi wetu si mashahidi wa hiyo.
Now, today I want you to listen to me like a prophet.
Leo nataka unisikize kama nabii.
Nataka kujitangaza kama kanabii kadogo hapa leo.
I want to
To pronounce myself.
pronounce myself as a small prophet here.
Or you don't believe a preacher is a prophet?
Ama huamini kuwa wahubiri ni manabii?
That's what the prophet says.
Ndivyo nabii anasema.
Says a preacher behind the pulpit.
Anasema mhubiri nyuma ya mabara
Thus, thus says the Lord for the congregation.
anao hili yasema Bwana kwa ajili ya
And let me tell you, I saw this working just when you're having a kesha here the other day.
Na wakati tulikuwa na kesha wakati mwingine niliona hii kufanya kazi, na ndugu Kameta alikuwa anahubiri,
And Brother Kameta was preaching. And something said, when that preacher is speaking like that under the anointing, no, something said in my heart, when this preacher is preaching like this,
na unakuta wakati mwingine wakati mhubiri, kitu kaniambia katika moyo wangu, wakati mhubiri huu anahubiri hivi na ako chini ya uvuvio,
and he is under the anointing, just embrace what he's saying because it's God behind him.
wewe kumbatia kile tu anachosema kwa sababu ni Mungu nyuma yake.
But believers have a problem.
Lakini waaminio wanao shida, Wanaanza kwanza kutazama,
They start figuring you out. Huyu sasa anatuelekeza wapi?
now where is this man taking us?
Mimi nawaelekeza kwa Kristo.
I'm taking you to Christ.
Nawaelekeza kwa neno ambalo nakwambia linaenda kukuweka huru leo.
And I'm leading you to a word that's going to set you free today.
If you can just believe, God is declaring a new season.
Ukiamini tu, Mungu anatoa tangazo kwa mwanzo mpya.
God is declaring the end of the captivity of Zion.
Mungu anatangaza mwisho wa ufungwa wa Zayuni.
And if you can identify yourself as Zion,
Na kama utajitambua kama Mzayuni,
and Zion is a special group of people.
Mzayuni ni mtu maalum.
This was specifically the tribe of Judah.
Hii ilikuwa ni kabila lile la Yuda.
They are the ones who are placed on Mount Zion.
Ni hao ambao waliowekwa katika mlima Zayuni.
It was their inheritance.
Ilikuwa ni urithi wao.
Do you know who is placed on Mount Zion today?
Je, unajua ni nani ambaye amewekwa katika mlima Zayuni leo?
It's not all these denominations.
Si madhehebu haya yote,
It is the elect bride of Jesus Christ.
ni yule mteule biharusi wa Kristo.
They are the true heirs of the tribe of Judah.
Sasa hao ndio warithi wa kweli wa Yuda.
So when you're talking about Zion, you can sit on that seat and say amen to the word
Wakati tunanena kuhusu Zayuni, unaweza keti katika kiti hicho na useme amina, kwa sababu Mungu anakushughulikia wewe.
because God is addressing you. And I don't know what you went through 2025.
Na sijui ni nini ulipitia mwaka wa 25.
I know there were many Egyptians in your life.
Najua kunao wa Misri wengi katika maisha yako,
Because we have already said the children of Israel somehow they're always in some captivity.
kwa sababu tunasema wana wa Israeli kwa njia fulani hivi mara nyingi wako katika kifungo.
God even allowed Israel to go into the captivity of Egypt.
Mungu aliruhusu.